Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Sino Mari, ukipenda unaweza kaniita Run Town eh. Sasa hivi tupo Wisconsin, tumeamua kuja moja kwa moja mpaka hapa ili kuweza kuzungumza na vijana wenzetu hapa ambapo wana muda gani sasa hivi sikumbuki, ila watakwenda kutuelezea wana muda gani kwa sasa, lakini bado ni wapya hapa USA. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya HNG TV. Na niseme tu asante kwa ambao wanaendelea kutusupport bwana. Eh bwana, tufuatana na mimi ambapo nitakuwa nikizungumza na ndugu yangu hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa, kwema?
Fresh sana. Na kuona umetulia.
Ndiyo, nimetulia kabisa.
Watazamaji wetu wa HNG TV wangependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gerard Bin Jeropidium Chikwezi, ndo majina yangu haya.
Jina ndefu eh?
Ya, ndo jina yangu hii.
Safi sana. Kwa sasa hivi umeshakaa hapa Marekani kwa muda gani?
Kwa sasa hivi bado nina muda wa mwezi mmoja na siku kama 3 hivi.
Mwezi mmoja.
Ya.
Tayari umeshaanza kuionaje nchi ya Marekani kwa upande wako sasa hivi?
Kwa upande wangu kabisa Marekani bado ngumu kidogo kwa sababu tumekutana changamoto moja, baridi. Yani tumekuta kipindi cha baridi ya yani baridi sio rafiki kwetu kabisa na tujazoea hali kivile.
Wakati wa baridi. Poleni sana. Hali ya kambi, sehemu ambapo umetoka, hali ya kambi ilikuwaje? Mmeiachaje? Bado ni nzuri kama miaka 10 iliyopita ama hali imeshabadilika?
Nyarugusu ya sasa ishaendelea kidogo, na ipo tu fresh tu kama gisi ulivyoiona ulivyoiacha, ipo sawa tu vile vile.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti oh, maisha yamekuwa magumu kwa sasa hivi, sio Nyarugusu ambayo mmeacha wakati uliopita sio kama ambayo ipo kwa sasa hivi, hali imekuwa ngumu zaidi. Lakini nashangaa kusikia kwako unasema kwamba hali ni nzuri, Nyarugusu ni nzuri, inamaanisha kwamba imejengwa vizuri, watu wanaishi vizuri tu eh? Ama unamaanisha nini?
Nyarugusu ya sasa sio kama ya zamani. Kwa sababu gani? Nakumbuka Nyarugusu ya zamani watu walikuwa wanahangaika sana. Ya, lakini ya sasa maisha yanakuwa mazuri, yani tuseme tu kila kitu kinakuwa vizuri. Ya, vile vya kushenya shenya, vya kwenda wapi vishagaisha kabisa Nyarugusu.
So wanatumia nini kama washe?
Ya. Kama wanatumia nini? Yani tuseme kwamba kushenya kula waendagi sana sana. Yani Warundi tu wananunua tu pale, wanatoa miera, mambo yanakwenda.
So ndugu zao wenye wanaishi pande za Ulaya huko wanatumia vipi?
Ya, yani bila Marekani kabisa Nyarugusu ingeendelea. Yani Marekani watu ambao kwa Ulaya wameendelea Nyarugusu sana. Yani kivitu vingi, kimziki, kinini, yani kila kitu yani.
So kabla wewe kuja, wakati ambapo ulisikia kwamba kuna bakia kama siku chache tu uende USA, ni picha gani ambayo ilikuja akilini mwako ukasema kwamba maisha ya USA yatakuwa hivi, lakini kwa sasa hivi umefika unaona maisha yako kivingine tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafikiria. So ni picha gani ambayo ulikuwa umejijengea kwenye akili yako ambayo ulifikiri ungekuta hapa USA?
Yani kipindi nilikuwa Nyarugusu nilikuwa najiuliza, je, Marekani ikoje kabisa? Ni kama mbinguni au vipi? Yani nisema ambapo sijawahi kufika. Lakini nilivyofika Marekani, iko sawa tu, kawaida tu, yani nishazoea.
So inafanana na vile ambavyo ulikuwa unaifikiria ama iko tofauti?
Iko tofauti.
Aha.
Ya, iko tofauti kabisa.
So upande ukisikia mtu anasema kwamba tuseme kwa mfano kila mtu ambaye anaishi Afrika anafikiria kwamba watu ambao wapo USA au wapo sehemu za Ulaya ni watu ambao wanapata pesa muda wote mtu anakuwa yuko na pesa. Lakini kwa upande wako umefika hapa, umejionea nini juu ya kile ambacho wewe ulikuwa unafikiria au watu wanafikiria?
Yani kiukweli kabisa nishakaa muda wa mwezi mmoja, ila hapa Marekani kama hufanyi kazi, uko maskini tu. Yani uko vile fedha pale pale tu kabisa, kwa sababu nishakaa mwezi mmoja hapa, yani sipata hata $1. Sijapata kabisa. Yani maisha ya hapa kama sinavyojionea, ukishakuwa na kazi, utasikia raha nini ya dunia, lakini bila kazi, yani bure.
So ni kitu gani kimoja ambacho baada ya wewe kufika watu wa hapa Wisconsin walikupatia walikuambia nini ambacho kilikushtua zaidi?
Kilichonistua zaidi,
Yeah, kama vijana wenzako ambao walisikia kwamba hey, kuna Waafrika wenzetu wenye wamefika, lakini kuna vile ambavyo unajua zile habari habari lazima watakwambia kitu, bwana, Marekani kuko hivi, hapa kwenye umefika kuna tabia hii, watu wa hapa wana tabia hii. Ni tabia gani ambayo ama ni kitu gani ama habari gani ambayo walikuambia?
Kama rafiki zangu waniambia tu nitulie tu ya nisifuatane mambo ya kunywa pombe sijui nini vitu kama hivyo. Yaani cha msingi nitulie tu.
Utulie.
Ukishatulia utaishi Marekani vizuri, lakini ukishakumbwa na dunia utapotea njia.
So kwa hiyo hawajakwambia chochote kwamba hii sehemu ama hapa ambapo umefikia, hawa watu hawa Marekani kuna tabia fulani ambao wanayo kama sijui ukorofi nini?
Walivyotuambia kabisa kuhusu hawa watu weusi wenzetu hawa. Ya, ni watu ambao wanakaa wivu sana sisi. Kwa hiyo ukishaishi nao vizuri mambo yatakwenda fresh. Vitu kama hivyo.
So sasa hivi umefika hapa USA, nafikiri utakuwa uko na umri mkubwa. So ikiwa ungefikia uko na miaka, ungefika hapa USA uko na miaka 17 hivi, ni kitu gani ambacho ungetaka kuanza nacho? Ungeanza na shule ama ungeingia company moja kwa moja?
Ningekuja hapa na miaka 17 ningeanza shule kwanza, maana hapa Marekani changamoto kubwa hapa ni lugha. Yeah, sometimes sisi tuko naenda maeneo huko, yani tunashindwa kuongea sababu ya lugha, yani tuko vile mabubu tu pale.
So lakini tulisikia kwamba tayari huko mshaanza jifunza lugha ya Kiingereza.
Sio Kiingereza kile cha kawaida sana. Yaani hapa hivi nishafanya wiki mzima sijajua hata kitu. Yaani kama vile kuambiana tu jinsi ya kuishi hapa Marekani, kitu Kiingereza hamna.
So ukiwa Afrika ulikuwa unafanya kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya zaidi? Kitu ambacho ulikuwa nasema ikifika dakika hizi ama muda huu lazima niende sehemu fulani kafanye hiki na hiki na hiki.
Kitu ambacho kilikuwa nitia busy sana Afrika ilikuwa ni mpira, football ya.
Ulikuwa unachezea timu gani?
Nilikuwa timu ya CDH wa baba toka Jean pale.
So uliwahi kuifungia hiyo timu?
Mimi nilikuwa ni beki ya nisha kufunga tu goli moja ila assist ndio ziko nyingi.
So kwenye hiyo timu yenu ama kwenye hasa tuseme mambo ya mpira huko ambapo ulitoka, kulikuwa na faida zozote ambazo mlikuwa mnapata ama ilikuwa kama tu kujifurahisha tu?
Ya kuhusu pale kwetu hakuja kuwa advantage zote zile kuhusu mpira, haijakuwa kabisa, kwa maana tunacheza tu kujifurahisha, yani kujitoa tu. Yaani bila watu wa huko Marekani kule kitu haviendeki ya. Sio tu kwamba eti unacheza mpira ili upewe hela, hapana. Kwa sababu pale kuna mtu mwenye analipwa, hata wale viongozi hawalipwi.
So ni kama kujifurahisha hivyo tu, kwa sababu ni kitu kenye kipo lazima kifanyike. So bado utaendeleza hiyo nani yako ya kucheza mpira, career yako?
Huko Marekani mpira ni accessoire tu. Kwa sababu ni accessoire.
Unamaanisha nini? Mimi sielewi hapo.
Yaani kitu cha ziada tu. Yaani lengo langu kamili kabisa huko sio mpira, no. Tayari nishakuwa mtu mzima, nafuata kufanya kazi. Hapa kazi tu.
Upo tayari?
Yeah.
Safi kabisa. Sasa hivi idadi kubwa ya vijana wengi ambao wanatoka Afrika hasa Nyarugusu, inasemekana kwamba idadi kubwa ya hawa vijana wanaacha wake zao. Sasa sijajua sababu inakuwa ni ipi, eh? Kwa nini wengi ambao wanakuja USA wanakuwa wanaacha wake zao? Sababu inakuwa ni ipi zaidi?
Yaani sababu ya mtu kuacha mke wake, yaani inakuwa ni changamoto fulani. Mfano, yawezekana kuja kuoa mke wako ushakuwa kwenye hatua. Ya, ushakuwa kwenye hatua, yaani haiwezi kuwezekana tena fanya nini umkogote, hapana, itabidi uende tu zako, naye akishatoka anakufuata. Sometimes inawezekana mke wako naye anakuja kumuoa, ashamaliza kila kitu. Haitawezekana tena aukogote, hapana.
Lakini vipi ikiwa nafikiri nyinyi wote mlikuwa mnajua, eh?
Inabidi aende tu.
Au wote vijana walikuwa wanajua kwamba wakati fulani mimi naenda USA. Hata kama alikuwa anasubiria kurudia tena vipimo, lakini alikuwa anafikiria tu ipo siku mimi nitaenda USA. Kwa nini asingesubiria kuoa?
Huku USA.
Kwa nini asingesubiria aache kwanza kuoa, yani achane na mambo ya kuoa, asubirie tu safari aende tu, ndo aje aoe huko. Akaamua kuoa huko, sababu inakuwa ni ipi?
Unajua mambo ya kuja USA ni mambo ambayo yana subira. Unaweza kusubiria safari miaka 10 na utoke tu.
Sasa hiyo miaka 10 nasubiria tu uje kwa USA, ilifo uoe tu. Kuko watu kabisa pale unakuta anakataa kuolewa au kuoa kwa sababu ya USA, na miaka 10 nafika pale tena anaamua kuoa mwenyewe. Kwa hiyo kuoa ni kuoa tu, sababu USA si mtu asioe, hapana.
So inakuwa ni ile wasiwasi ya kuona kwamba labda tutaendaga tena.
Ya, yani ashakata tamaa tayari. Ndo sababu nyingi sana wanawake wengi pale kambini anashakata tamaa tayari. Anasema asa niolewe zangu.
Tuseme kama ulioa alafu ukamwacha mke wako na watoto, ni kitu gani ambacho kingekuumiza, kinaweza kikakuumiza zaidi kwa sababu ya umeoa alafu umemwacha mke wako? Utakuwa unafurahia kwenda ama bado utakuwa una ile raha
Yaani kumwacha mke na mtoto Afrika itakuwa ni huzuni sana, kwa sababu huku Marekani kuna changamoto sana. Kutoa K18 ni nyingi sana bro. Kwa hiyo huko Afrika kwa mfano una mke wako dola 2000 1000 na wanarizia kabisa.
ya kuoa hiyo?
Ukija naye huku ni fresh tu. Sasa ukishamwacha tena huko tena huku kuja mwingine tena hiyo K18 inauma. K18.
So vipi ikiwa tuseme mfano umemuoa huko sijui elfu ngapi nini, alafu kaja huko sasa, huku kuna ndugu zake wakaamua kusema hapana, zile pesa ambazo ulioa mtoto wetu ukiwa Afrika zilikuwa za kidogo, sasa wewe mtoto wetu hapa hapa hivi, wewe utakubaliana nao?
Ikiwa nakuja na mke wangu, nakuja naye.
Umekuja naye lakini ulimuoa Afrika, lakini tena wanakulazimisha tena umuoe uongeze pesa zile zenye ulimuoa Afrika, zile za kidogo, ushafika Marekani.
Hapo ni fresh. Nikija naye hapa Amerika, itabidi yeye atie nusu na mimi nitie nusu, ndio tuende kupeleka.
Atie nusu tena.
Yeah, itakuwa ni siri ya mke na mume ndani.
Akusaidie mzigo.
Wanaomba K18 ba. Tia 9 na mimi nitie 9 pale. Tunapeleka, mambo yanakwenda na sifa inaenda kwangu eti nimeoa. Yeah.
Hiyo ni idea nzuri, lakini sasa hebu tuseme we sasa hivi mahari, unajua ukienda si kila mtu mwenye anaenda kuoa anaoa kiasi ambacho mwingine alioa nacho. Unaweza kukuta huyu akaoa kwa 15,000, huyu 19,000, 17,000, wengine hadi 20. Sasa zinakuwa ni tofauti tofauti inalingana na familia ambayo unaenda kuoa, kile kiasi ambacho watakuomba. So wewe kwa upande wako, haya mambo ya mahari kupanda, mara zimepanda, huyu anaombwa hizi, huyu anaombwa hizi, umeshawahi kuelewa sababu inakuwa ni ipi zaidi ya mahari kwenda zinapanda panda? Sababu inakuwa ni ipi? Au wanaangalia kipi mpaka waone kwamba tunaweza muomba huyu mtu kiasi hiki?
Mimi ninavyojua ninavyofahamu, inakufuatana na familia. Yeah. Yaani familia ishapanga eti huyu mtoto wetu tutamuoesha mali kaza, itakuwa ni hizo tu. Kwa sababu gani? Kuko wanawake wengi hapa Marekani unakuta hajasoma, hajafanya chochote, kwa mwenyewe ni mvivu, wako wanasema dola 18,000. Mimi kwangu pale siwezi kubali kabisa, atakuja nini?
Wakikuomba unamwacha.
Kumwacha. Mali bro sio kitu. Mali sio kitu. Nataka mwezi zote pesa lakini kesho anaenda kwao. Hiyo mali sana bure tu.
Hapo sawa. So kwa upande wako ni kipi ambacho ungependa kuwashauria wale vijana wenzako ambao wapo hapa USA?
Kuwashauria.
Chochote kile ambacho labda ulishasikia sifa fulani zao za vijana hapa USA, ni nyingi sana sifa zao nzuri, mbaya, so tunapenda utoe ushauri.
Kitu ambacho nitawashauria ni kwamba kuna kauli mingi tu ambazo tunasikia kule Afrika, tulikuwa tunazisikia kule Afrika kuhusu vijana, mfano ashakuja Marekani, mimi na Afrika siwezi nikarudia tena. Hapana. Hakuna mtu mwenye anataka dharau kwao na zile kauli fanya nini? Wazikerebeshe. Na wakati wengine wanasema eti mimi kama niko Mkongomani au Mbembe siwezi jenga Kongo, na vitu kama hivyo. Haivyo vinapendeza. Sasa mfano unajenga Tanzania, unajenga Burundi, kwani huko ni kwenu? Ikatokea mfano eti mswago unaanza, yako nyumba utaziacha pale, serikali ndio kila kitu. Yaani nitakachowashauria zile kauli zao waziache, mtu na kwao, kama ni kwenu ni Kongo, kama ni sehemu gani, ili ujenge pale kwenu, kuendelee, mambo atakuwa fresh.
So lazima waende wajenge kwao, sivyo? Safi sana.
Pia ushauri kwa wale vijana ambao wamebaki Afrika wenye mawazo tofauti, anafikiria kwamba nikifika USA mimi nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini we mwenyewe umeshafika na umejionea hali ilivyo. So ni kipi unaweza ukawashauria pia aje akiwa na mawazo gani?
Ya vijana walio Afrika, nafikiri cha kuwashauri ni kwamba yawezekana mipango sio matumizi, unaweza kupanga vitu vingi na wakati ukishafika huko unakuja kujifelisha mwenyewe selo nguvu zako, mara unakuja kuingia mambo mengine, yani kunywa pombe, sigara, sijui nini. Kwa ambacho nitakwambia ni kwamba waje Amerika, Marekani ni nzuri, ni nguvu zako tu. Ya, ni nguvu zako, kila kitu ambacho unahitaji utakipata. Na kama ana mipango gani eti atajengea sehemu fulani yeye tu, ila tu cha msingi mtu na kwao.
Safi sana. Bana, mimi niseme asante kwa muda wako. Nafikiri maswali yangu yameishia hapa na nimeridhika na kila ambacho nitaka kukijua kutoka kwako. So niseme tu asante kwa wale ambao wanaendelea kutazama HMG TV na kutusupport. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like na kushare. See you next time bana.